Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameshusha tuhuma nzito kwa China akisema kwamba nchi ya China imekuwa inazuia juhudi zake za kushawishi nchi nyingine ziweze kushiriki kwenye kongamano la amani ambayo imeliandaa huko mwezi huu, mwezi Juni, huko nchini Uswizi. Katika kauli yake, Rais Zelensky amesema China inazuia juhudi hizo, imekuwa ikizishawishi nchi mbalimbali na kuzitia hofu zisiweze kushiriki kongamano hilo. Ameyasema hayo katika mkutano ambao alishtukiza, alienda kwa kushtukiza, ulikuwa ni mkutano wa Shangri-La Dialogue, mkutano ambao nchi za Asia, ni mkutano ni kongamano la kiulinzi. Kwa hiyo mawaziri wa ulinzi wa nchi mbalimbali duniani wanakuwa wanakutana huko Asia kuweza kuongelea sasa masuala mbalimbali ya kiulinzi, ambapo tunaona alikuwepo Lloyd Austin wa Marekani, lakini pia alikuwepo Dong wa nchini China. Sasa cha ajabu kabisa, Zelensky hakuweza kuongea na huyu waziri wa China, lakini akawa kaongea na Lloyd Austin, wakawa wameongea hasa hii hatua ya juzi ya Marekani kuweza kuruhusu hizo silaha, lakini baada ya hapo akawa akatoa tuhuma hizi, lakini waziri Dong yeye akawa kaongea na akajibu kwamba akasema wao kama wao China hawahusiki kuwashawishi nchi zisiweze kushiriki hilo kongamano. Wao wanaamini kwamba kama ni kongamano la nia nzuri, inatakiwa Ukraine ihusike, Urusi uhusike, kwa wote wahusike kwa nafasi sawa, kwa sababu tunafahamu kongamano hili Ukraine imealika nchi nyingi na mpaka sasa hivi nchi zaidi ya 106 duniani zimeisha thibitisha. Katika hizo nchi 106, kitu cha kukumbuka kabisa, Marekani atashiriki, lakini Urusi hajaalikwa kushiriki, lakini pia China wenyewe hawajataka kushiriki japokuwa wamealikwa. Lakini pia tunafahamu Saudi Arabia naye katika hatua ambayo ya ajabu kidogo, kwa sababu ya mashirikiano yake na Marekani wamesema hawatoshiriki, na nchi nyingine nyingine ambazo zina mlengo wa kuwa neutral hazijakubali kushiriki. Lakini kwa upande wetu Tanzania sasa sisi majibu ya kama tutashiriki au hatushiriki, ina maana ni Wizara ya Mambo ya Nje ndio wana maelezo zaidi. Lakini so far kwa ujumla kabisa ni nchi 106 zimethibitisha kushiriki kwa kupeleka delegation au wawakilishi wa muhimu kama vile mawaziri wa mambo ya nje au mawaziri wakuu, nchi hizo 106. Kama nilivyosema, kwa sisi Tanzania sijajua kama tumepeleka au hatujapeleka, kwa sababu majibu hayo wanayo Wizara ya Mambo ya Nje, labda paka pale ambapo Ukraine wenyewe watatoa sasa listi ya zile nchi. Na sasa mkutano huu Ukraine anauandaa, tunaona kiuchambuzi ni mkutano ambao anasema kwamba ajenda ni kuongelea usalama wa chakula na usalama wa nyuklia, ambapo kama ni usalama wa nyuklia ina maana lazima umuongelee Urusi, lazima umuongelee Iran, umeona. Lakini ukiongelea usalama wa chakula, nadhani wanaongelea pia kujua kwamba wao wanategemewa sana kidunia kwenye masuala ya uzalishaji wa chakula, na tunaona wapo kwenye vita na nini, ndio maana labda tunajua bei zilipanda. Tunajua kwamba Ukraine ni wazalishaji sana wa mafuta ya alizeti. Hata hapa Tanzania kuna kampuni mimi nilikuwa naifahamu, kwa sasa hivi imesitisha uzalishaji wa mafuta ya alizeti ambayo ilikuwa inaagiza crude, yale mafuta ambayo yamekamuliwa kwa mara ya kwanza kabisa. Yani ilikuwa inaagiza Ukraine kwamba ilikuwa ni bei rahisi, lakini ikifika hapa ilikuwa inafanya sasa refinery ili kupata ile yale ambayo yamekuwa double refined, yale yenye golden flow na kuingiza sokoni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ukraine wanasimama kwa kiasi gani hapa kwenye uzalishaji wa haya mafuta. Sio wao tu, hata na Russia na wenyewe ni hivyo hivyo kwenye uzalishaji wa haya mazao kama alizeti, ngano na mazao mengine. Kwa hiyo sasa wataongelea hilo, lakini kubwa jingine limeonekana ni ambalo tunaweza tukachambua ni kuiunganisha dunia kama kulaani kile ambacho Mrusi anakifanya, ambacho Warusi wenyewe wameshasema wao kama wao hawatambui kongamano lolote la amani ambalo wao hawahusiki. Kama ni amani ili ipatikane, wako tayari kwa amani, lakini na wao wanatakiwa wahusishwe, na majadiliano yote ya amani yanatakiwa yahusishe interest zao, yani masilahi yao ambao wanayataka, matakwa yao, sio wao yaletwe matakwa alafu ionekane kwamba matakwa haya ndiyo tumeamua, nyie Warusi mnatakiwa mfanye hivi. Hiyo ndiyo hali halisi, na tuhuma hizo Rais Volodymyr Zelensky kama nilivyosema amezitoa, lakini zimejibiwa. China wenyewe wamekanusha wakisema wao hawahusiki vyovyote na kuweka shinikizo hilo, lakini Zelensky ni kama anahangaika kwa sababu kila nchi yenyewe ndio inatakiwa ifanye maamuzi yake. Ina maana Tanzania akisema sishiriki, hajashiriki yeye mwenyewe kwa maamuzi yake, kwa sababu kila nchi ina uhuru wake. Akisema atashiriki Tanzania ni yeye kataka, sio kwa sababu ya nchi moja eti ndio imemshinikiza.
Get in the know, come on and get with us. We